Mama, Kwa nini mama umeninyima haki yangu ya kuishi? Umenitupa jalalani na kunipa thamani ya takataka ngali mimi ni binadamu. Hujutii wala kufikiria maumivu ninayopata sehemu chafu huku wewe ukiwa unaendelea kufanya starehe. Mama, ungenibeba na kunilea, huenda ningekuja kuwa mkombozi wako katika maisha yako ya baadaye. Ukufikiria hilo mama, NIOKOE. Mama NIOKOE. Kutokana na ugumu wa maisha kukithiri, inapelekea mtu kufanya maamuzi ambayo hayastahili hata katika jamii. Unaweza ukatenda dhambi ambayo hata shetani anaweza akaja kuukana siku ya mwisho. Kuna wanaodiriki kuwaua ndugu zao ili mradi tu kupata mali. Kuna wanaodiriki kuiba ili mradi tu kupata pesa. Simulizi hii inalenga uhalisia wa maisha ya kila siku katika jamii yetu inayotuzunguka. Na simulizi hii inaenda kwa jina la Mama Niokoe. Karibu na tujifunze wote. Lakini pia ni simulizi hii inayomtambulisha kwenu mtunzi mpya aitwaye Chris Elo Kesi. Na simulizi zake nyingi utaendelea kuzisikia hapa hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Max. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa ili uweze kuburudika na kuelimika kupitia simulizi nzuri kutoka kwa Chris Kesi. Na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0673025050. Karibu na tuianze simulizi hii. Ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku, anaonekana msichana mmoja akiwa katika jalala lenye wingi wa uchafu. Mkononi alikuwa ameshika mfuko mweusi. Alifika na kuweka pale kwenye jalala kisha akaondoka zake. Ilipofika kesho yake asubuhi na mapema, lilionekana kundi la watu pale kwenye lile jalala, wengine wakinungunika na kuhuzunika na wengine wakilia kabisa. Maskini jamani, binadamu wabaya. Amekosa nini kiumbe mpaka kufanyia hivi? Zilikuwa ni sauti kutoka kwa baadhi ya watu waliokusanyika pale. Sasa kama mtu alikuwa hataki kuzaa, si asingebeba mimba basi? Kulikuwa na kichanga kilichopoteza maisha kutokana na kupigwa na baridi usiku kucha. Upande wa pili. Sasa shoga yangu, hayo si ndo mambo? Wewe unataka kujizeesha bure kwa kulea? Hebu gonga kidogo he. Da, sema haikuwa rahisi. Niliogopaje Kidawa mimi? Sasa leo tunywe tulewe. Ikifika saa 4 kama kawaida yetu. Walikuwa wasichana watatu, Kidawa, Judy na Cindy, wakizungumza juu ya kitendo cha Kidawa alichokifanya cha kwenda kumtupa mtoto mchanga ili tu waendelee kufanya starehe. Ghafla ilisikika sauti ya gari nje. He, shoga, ilo itakuwa dangarangu Moses anakuja, maana nilikuwa na miadi naye. Ilisikika sauti ya Cindy ikiwaambia wenzake. Kweli alikuwa ni Moses ambaye alikuja kwa lengo la kumchukua Cindy. Jamani, shemu huyo. Alionekana Judy kutaka kumkumbatia Moses, lakini Cindy akaingilia kati na kumzuia. He, shoga, vipi tena? Salamu ndio mpaka umkumbatie? Cindy alikuwa na wivu hatari. Basi Cindy aliwaga wenzake na kutoka. Jamani, mimi leo sitorudi. Wote wakaitikia sawa boss Lady, na ndivyo walivyozoea kumuita hivyo kwa jina la utani. Pale nyumbani alibakia Judy pamoja na Kidawa, walikuwa wanasubiria mida na wao watoke. Shogangu, unajua wakati namwacha yule mtoto pale jalalani roho ilikuwa inaniuma sana yani. Alivyokuwa akilia nilitamani nimrudie aisee, alisema Kidawa. Hivi Kidawa, una akili kweli wewe? Ungemrudia kuja kuishi naye wapi? Hapa penyewe tumestiliwa tu na Cindy. Ungekuja naye hapa angekutimua kama mbwa, si unamjua lakini Cindy alivyo, alijibu Judy. Lakini kweli, sikia nikwambie Kidawa, mwenzio hapo unaponiona nimeshatoa mimba zaidi ya 5 unavyoniona hapa. We, kweli? Alishangaa sana Kidawa kwa maneno yale aliyokuwa akiyazungumza Judy. Kweli, Kwa hiyo wala usiogope, ni jambo la kawaida tu hilo. Upande wa gesti, muda saa 5:25 usiku. Cindy baby, ina maana kila siku lazima nitumie mpira jamani? Ilikuwa ni sauti ya Moses akimwambia Cindy. We, kama nataka kwenda kavu unajua dau lake, alijibu Moses. Sawa, mimi nitatoa hiyo hela bwana. 150,000 kitu gani? Alijibu Moses. Upande wa kijijini, anaonekana mama mmoja akiwa mgonjwa mahututi akinyweshwa uji. Hivi mwanangu Kidawa ndo ameshindwa kabisa kuja nyumbani kuniona mama yake naendeleaje? Hajui kabisa kama mama yake anaumwa. Ilikuwa ni sauti ya Bi Zawadi akiwa yupo hoi kitandani na mjukuu wake wa kiume aliyekuwa anaitwa Zamoyoni. Bibi, useme hivyo, labda mama mdogo amebanwa tu na kazi, atakuja tu. Naomba jitahidi kunywa uji kidogo. Hapana, siwezi. Siwezi yani. Mpaka namkumbuka marehemu mama yako, alikuwa ni mtoto mwema sana hapa kijijini. Yaani mpaka umauti unamfika, wala hajawahi kuwa na tamaa za kwenda huko mjini. Bi Kidawa aliongea maneno mengi kwa uchungu kiasi cha kupelekea kupoteza maisha. Bibi, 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 amka basi bibi. Bibi, unaniacha na nani lakini bibi? Zamoyoni alilia sana kwa kumpoteza bibi yake ambaye ndio ulikuwa msaada wake mkubwa baada tu ya kumpoteza mama yake hapo mwanzoni. Baada ya Bi Zawadi kufariki, wanakijiji waliweza kuonyesha ushirikiano wote kwenye upande wa mazishi. Jikaze Zamoyoni, wewe ni mtoto wa kiume. Zilikuwa ni sauti za wanakijiji wakimfariji kijana Zamoyoni. Mazishi yalimalizika salama tu. Tatizo lililojitokeza kijijini pale kwa upande wa Zamoyoni ni kwamba alikuwa na mjomba wake ambaye alitaka mali zote za marehemu azichukue yeye. Upande wa kilabuni, mimi sasa ndo mmiliki wa mali zote na yule kapuku aliyebaki nitahakikisha naondoka pale. Yalikuwa ni maneno ya Kimati mjomba wake Zamoyoni akiwa amelewa kilabuni. Baada ya kutoka pale alirejea nyumbani usiku wa manane na kumkuta Zamoyoni amelala zake. Alianza kugonga mlango lakini Zamoyoni hakuweza kusikia kutokana na ule uchovu wa kutoka shamba kulima. We kenge, ina maana navyogonga usikii au dharau? Kutokana na zile kelele za mjomba wake ilibidi afungue mlango, lakini akakutana na kipigo kwa sababu ya kuchelewa kufungua. Zamoyoni alipigwa sana na kufikia hatua ya kukimbia na kwenda kulala jikoni. Hakuweza kupata hata chembe ya usingizi. Mama, bora hata ungekuwepo, na imani nisingeweza kupata ya mateso mama yangu, aliongea kijana Zamoyoni kwa uchungu huku machozi yakimtoka. Upande wa mjini, wanaonekana wasichana wengi wamesimama huku mavazi yao yakiwa ni nusu uchi. Walikuwa ni watu ambao wasiotulia sehemu moja, wengine wakivuta sigara. Kila mwanaume aliyepita mbele yao walikuwa wakimfuata na kujigeuza geuza kuonesha miili yao. Ah, mbona leo biashara ngumu sana. Zilikuwa ni sauti za wanawake wawili wakizungumza. Shoga yangu, biashara itakuwaje rahisi wakati kuna mtu mwenye nuksi hapa? Mmoja akadakia. Nani huyo? Jamani, si yule asiyejua kudaka magoli ya wanaume, bingwa wa kubeba mimba. Hehe. Kumbe wale wanawake walikuwa wakimsema Judy ambaye alikuwa karibu na Kidawa. Kidawa, umeona wale malaya wananisema? Sasa ngoja nikawaonyeshe show. Kumbe Judy alikuwa akisikia maneno yale yote. Alitoka nje na kuwafuata, lakini Kidawa alikuwa akimzuia. Judy, achana nao bwana. Judy aliwafuata. Haya nyie magolikipa mnaojua kudaka magoli ya wanaume, mlikuwa mnasemaje? Ndio nimeshafika nionyeshe vurugu langu. Wale wasichana wakaanza kumcheka. Mara ghafla Judy akachomoa kiwembe na kuanza kuwaparamia wale wasichana. Kidawa akaanza kumgombelezea. Judy bwana, acha bwana. Judy Viwembe vya kutosha, kisha akasema, sasa tuone mtalingia nini? Nimeshawaharibu reception na mlivyo hata hamna hata makalio, ndio mtajibeba sasa. Kidawa, twenzetu. Walivyorudi nyumbani walimkuta Cindy akiwasubiria. Haya haya haya, kila mtu adondoshe vumba hapa. Siku hiyo ilikuwa mbaya, hakuna aliyepata pesa kwa upande kina Kidawa na Judy. Dada, leo biashara mbaya, alisema Judy. Eti nini wewe? Unajua usitaki kunichezea. Cindy alikuja juu. Nisikilizeni nyema paka shume. Kama hamna hela, kila mmoja basi naomba achukue kile kilicho chake asepe hapa kwangu. Cindy alikuwa yupo serious na aliwafukuza Judy pamoja na Kidawa pale kwake. Aliwatolea nguo zao nje. Sasa dada Judy, tutafanyaje hapa? Aliuliza Kidawa. Judy alimtazama Kidawa kisha akacheka sana. Kidawa, unawaza nini mdogo wangu? Mimi naitwa Judy Toto Tundu, mtoto wa mjini, sishinde na maisha. Kesho tutatafuta chumba na tutapanga na hela nyingi tu. Nilikuwa nasubiria sana tufukuze pale kwake. Basi Judy alifungua pochi yake na kutoa noti za shilingi 10,000 zenye thamani ya shilingi 500,000 hivi. Kidawa alishangaa sana kiasi cha kuingiwa na tamaa. Dada Judy, pesa zote hizo umezipataje? Siku iliyofuata Judy pamoja na Kidawa waliweza kupata chumba maeneo ya Mbagala. Mdogo wangu, hapa mjini unatakiwa uishi kiakili. Na kama unavyojua biashara yetu lazima udangi kiakili, alisema msichana Judy wakiwa wanapata kifungua kinywa wakati wa asubuhi. Sawa dada Judy, nimekuelewa, alijibu msichana Kidawa. Wakiwa wanazungumza, mara simu ya Judy ikaita, ilikuwa ni WhatsApp call. Hi Judy, habari yako Judy? Ilikuwa ni sauti ya Tasha Lakindi. Judy akamjibu, hi baby. Why yesterday you didn't pick up my call? Akimaanisha kwa nini jana hukupokea simu yangu? Aliuliza yule Muhindi. You want a sexy video call but you didn't send my money. Akimaanisha ulikuwa unahitaji mapenzi ya kwenye video lakini haukunitumia pesa zangu, alijibu Judy. Okay sweetheart, I will send it now. Sawa mpenzi, nitakutumia sasa hivi. Basi akakata simu na mara ikasikika sauti ya mlio wa SMS. Umepokea shilingi 50,000 kutoka kwa Kumari Zindek. Mdogo wangu, mzigo umeshaingia. Umeona sasa? Ngoja niende zangu chumbani nikamnyegeshe huyu nguruwe. Nitakuelezea jinsi ya kutumia simu yako mdogo wangu, maana upo nyuma sana wewe. Judy alikuwa anajiuza online kupitia mitandao na ndio kitu kilichokuwa kimpatia pesa hata kama hakwenda kudanga. Kutokana na umbo lake na uzuri wake, watu wengi waliweza kuchanganyikiwa kwa picha zake. Ukimtazama vizuri unaweza ukasema Msomali. Alikuwa na umbo namba 8, nyuma alifungasha kisawasawa. Ugonjwa wa wanaume wengi wa Kitanzania kama mimi, na hii kazi mpaka sasa dada zetu wanaifanya. Ukweli Kidawa hakuweza kuelewa chochote, alibaki akitoa macho tu. Na baada ya nusu saa Judy alirudi kutoka chumbani akiwa amevaa kanga moja na ndani alivaa nguo ya ndani tu. Sasa dada Judy, umetoka ndani, hauna nguo, umetoka umechoka, kwani ulikuwa na mwanaume huko? Aliuliza Kidawa. Judy alicheka sana. Ndiyo, nilikuwa naye. Hebu acha ushamba wako wewe. Hebu leta simu yako nikuelekeze na nikusajili kwenye magrupu mbalimbali. Basi Judy aliweza kumsajili Kidawa kwenye makundi mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Snapchat, Facebook, Telegram, Badoo na kadhalika. Alafu kuanzia leo jina la Kidawa lifute. Tumia majina matamu matamu. Akaunti yako nimesajili kwa jina la Cute Kidadi Precious. Jina refu hilo nitalishika kweli, alisema Kidawa huku akicheka. Upande wa kijijini alionekana Zamoyoni akipewa ujira wake baada ya kubeba mzigo mashineni. Da bosi, mbona lenyewe ndogo alafu mzigo wenyewe ndo kama ulivyouona, alikuwa akilalamika kijana Zamoyoni. Kwa hiyo unataka nikuongezee sio? Aleta nikuongezee basi. Yule bosi alichukua ile pesa kisha akamfukuza Zamoyoni. Yaani wewe ni kibarua tu na nimekupa hiyo pesa unanipangia? Badala ya kushukuru sasa utakula jeuri yako. Zamoyoni alitoka pale akinungunika sana, Na siku hiyo alikuwa na njaa. Asubuhi alipata kipande kimoja tu cha muhogo na maji, basi alafu akadamkia kufanya kazi ngumu. Maisha haya mpaka lini? Alijisemea moyoni. Wakati akiwa anatembea, ghafla kwa mbali lilipita gari na kusimama mbele yake. Kaka, samahani, nilikuwa naulizia, hii barabara ukipita si unatoka nayo mpaka mjini? Maana mimi nimepitia boda tu. Zamoyoni akamjibu ndio, wewe nyosha nayo tu. Zamoyoni alikuwa akimjibu yule dada, lakini mwili wake haukuwa na nguvu kabisa. Kaka yangu, upo sawa? Kabla Zamoyoni hajajibu lile swali, ghafla akajikuta amedondoka na kupoteza fahamu. Yule msichana alimchukua kisha akampakiza kwenye gari na kumpeleka hospitali. Huyu kijana wako hana tatizo lolote isipokuwa na njaa tu na kufanya kazi kwenye jua kali kiasi cha kupoteza maji mengi. Hivyo tumemtundikia tulipo na maji, muda si mrefu atarejea kwenye hali yake ya kawaida. Ilikuwa ni sauti ya daktari aliyekuwa akimwambia yule dada aliyempa Zamoyoni msaada. Nashukuru sana daktari, alijibu. Baada ya muda mchache Zamoyoni alipata nafuu na alipoamka alijikuta yupo kitandani hospitalini, huku pembeni yake alikuwepo yule dada. Vipi kaka yangu, unajisikiaje kwa sasa? Namshukuru Mungu najisikia vizuri. Ila nimefikaje hapa? Aliuliza Zamoyoni. Usijali, hebu kula kwanza ili upate nguvu kisha nitakuelezea. Basi Zamoyoni alipopewa kile chakula alianza kukila kwa haraka haraka kiasi yule dada alikuwa akimtazama sana. Inaonyesha alikuwa na njaa sana, alijisemea yule dada kimoyomoyo. Zamoyoni alikula na alipotazama macho yake kwa yule dada yakakutana kiasi cha kupelekea kuanza kujishtukia. Mimi naitwa Brandina, ila unaweza kuniita Brand, alijitambulisha yule dada. Mimi naitwa Zamoyoni Manasi, ni mzaliwa wa kijiji cha Iringa. Inaonekana una matatizo makubwa Zamoyoni. Sema malizia kula alafu twende nyumbani kwangu, alisema Brandi. Klabu muda wa saa 5:35 usiku. Anaonekana msichana Kidawa akiwa yupo na Judy wakipiga bapa. Wale walevi wenzake na mtunzi mtakuwa mnajua anamaanisha nini na bila shaka mmeshamuelewa. Huku wakiendelea na mitego yao. Unajua Kidawa shogangu, yule Madam Cindy anajifanya kutufukuza pale kwake. Sasa nataka nimuonyeshe, alisema Judy. Da Judy, yani wewe mtata ise. Achana naye tu, maana simaanishi kwamba kugombana naye, wala mimi nataka nimchukulie bwanake anayemweka mjini ili ajue kwamba mimi ni mtoto wa tauni bibi. Upo tena, ngoja nijaribu kumpigia. Ile anachukua simu yake na kujaribu kumpigia, ghafla akasikia sauti ikisema, ndugu mteja, laini yako imefungiwa kutokana na kutokamilisha usajili kwa alama za vidole. Da, umeona sasa shoga yangu Kidawa, laini yangu ndio imeshafungiwa. Yaani sijui hata madanga yangu nitayapataje tena. Alitukana kidogo. Usijali da Judy, mimi nina kitambulisho cha taifa nitakupa ukasajilie tu. Alafu hizo namba za mabwana zako utawatafuta kupitia mitandao. Hapo umenena mdogo wangu. Basi ghafla alikatiza jamaa mmoja, si akajilengesha. Judy akaruka naye, jamaa akaelewa. Ile anataka kuondoka naye, ghafla akaja rafiki yake yule kijana. Ha, Po, unaniachaje bwana? Po akamjibu, mimi nasepa, kama vipi bonga na mchumba mwingine huyo hapo. Akielewa somo ukalale naye. Jamaa ile anatupa jicho akakutana na jicho la kukonyeza la msichana Kidawa. Twenzetu basi mrembo. Nyumbani kwa Brandi. Brandi baada ya kumsaidia Zamoyoni alimchukua na kwenda naye nyumbani. Walipofika nyumbani, Zamoyoni alishangaa sana kuona mazingira ya pale nyumbani, na nyumba ilikuwa ni kubwa, arafu ilikuwa ina ulinzi wa kutosha kila kona. Brandina alikuwa ni msichana mrembo na mfanyabiashara mkubwa tu ndani na nje ya nchi. Alikuwa ana ulinzi wa kutosha kila sehemu anayokwenda. Sio msichana anayependa mahusiano, yeye huwa anadili na pesa tu. Jambo kubwa lililowashangaza watu wengi ni umiliki wa hospitali nyingi nje na ndani ya nchi. Dada, hivi Dr. Samuel amekuja leo?
Msichana Brandi alikuwa akimuuliza mfanyakazi wake wa ndani pindi alipofika ndani. Hapana, hajafika bado. Ila alipiga simu alisema ameshindwa kuja kwa sababu amepata dharura. Sawa, najua ilinitafuta kunipata maana simu yangu ilizima chaji ghafla na huko nilikokuwa kulikuwa kuna umeme. Dada, huyu kijana anaitwa Zamoyoni. Nilikutana naye huko mkoani Iringa na tutaishi naye hapa. Alitambulishwa Zamoyoni kwa yule mfanyakazi wa ndani. Watu wa vijijini wa shamba kwa kweli. Alikuwa akijisemea kimoyomoyo yule beki tatu. Kutokana na muonekano wake Zamoyoni, kila mtu mle ndani alimuona mshamba sana. Zamoyoni aliweza kuonesha chumba chake atakachokuwa analala. Kisha baada ya hapo akaelekea bafuni ili kujisafisha na kuweka mwili wake sawa. Yaani dada bwana, kuja okotea okotea tu watu mikoani huko, anawaleta huku afu anajifanya msamaria mwema, wengine wachawi. Maneno hayo alikuwa akizungumza msichana wa kazi wa Brandi alipokuwa yupo jikoni. Alitokea kumchukia sana Zamoyoni. Upande wa gesti, baada ya Kidawa kuachana na shoga yake Judy, kila mmoja akaondoka na mwanaume wake. Utata ukatokea kwa Kidawa na yule mwanaume aliondoka naye. Yaani we kaka, umelala mimi usiku kucha unanipa 1500? Wewe unadhani umenunua chips kavu hapa? Maneno hayo yalikuwa yakimtoa Kidawa. Hiyo inakutosha, wewe sawa na chips kavu hapa. Mtu mwenyewe michezo huwezi, alijibu yule kaka kwa dharau. Nimekuambia nataka hela yangu, la sivyo naondoka na simu yako, alisema Kidawa kwa hasira. We kavu nini? Kama ni mwanamke chukua hiyo simu afu utaona. Yaani hata hiyo 1500 niliyokupa yenyewe nimekusaidia tu kama nauli. Ukiendelea kunisumbua nitakuhamia laini nyingine. Haya, vaa nguo zako usepe. Ile Kidawa anataka kuchukua simu ya yule kijana, alichezea makofi. Kidawa akachukua ile 1500 akavaa nguo zake na kuondoka. Akiwa yupo njiani, mara ghafla simu yake ikaanza kuita, na alivyoitazama kumbe alikuwa ni shoga yake Judy. Akaipokea taratibu na kuiweka masikioni. Vipi shoga yangu? Natumai mambo mazuri kwa upande wako. Ukimya ukatawala kidogo. Mambo mazuri wapi dada Judy? Yaani alichonifanya yule mwanaume. Ile kabla hajamalizia kumsimulia, ghafla salio la Judy likakata. Kumbe Judy aliazima tu simu ya yule mwanaume aliyelala naye kwa kuwa laini yake ilikuwa imefungiwa. Hey baby, salio lako limeisha au sijui network, alisema Judy akiongea na danga lake walipokuwa gesti. Sasa Kidawa alivyoona simu imekata, ilibidi afanye utaratibu wa kumwandikia ujumbe mfupi wa maneno kwamba wakutane nyumbani ampe mchapo yaliyomkuta. Ile ameitoa tu masikioni, ghafla ikatokea pikipiki nyuma yake ikiwa na watu wawili wakaipitia na mtu wa nyuma akaipora. Mama jamani, wezi! Mama, simu yangu jamani! Kidawa alia, lakini hapakuwa na msaada wowote. Kidawa alielekea mpaka kituoni, kisha akawa anasubiria daladala ili aweze kurejea nyumbani. Njaa ilikuwa ikimuuma sana, kwani aliamka na pombe kichwani alizokunywa jana, hakupata japo hata supu. Nyumbani kwa Brandi, anaonekana Brandi akizungumza na Dr. Samuel baada ya kufika nyumbani. Dr. Samuel, samahani sana, jana sikuweza kupatikana kwa sababu simu yangu haikuwa na chaji na kama unavyojua nilielekea Iringa kufuatilia lile swala. Okay, sawa, haina shida. Ila naona sura mpya hapa nyumbani kwako, alihoji Dr. Samuel baada ya kumuona Zamoyoni akiwa anamwagilia maua garden. Ya, yule ni kijana anaitwa Zamoyoni. Nilitoka naye kule Iringa. Alikuwa na matatizo hivyo nikaona ni bora nimsaidie. Hata hivyo atatufaa sana kwenye ile biashara zetu tunazozifanya. Kweli una uhakika atakuwa fresh? Aliuliza Dr. Samuel. Ya, naweka 100%, alijibu Brandi. Sawa, itakuwa vizuri. Je, ni biashara gani Brandi anazozifanya mpaka anahitaji kumtumia Zamoyoni? Je, Zamoyoni atakubali kufanya biashara hizo? Basi tuendelee na simulizi hii, tutaweza kujua nini kiliendelea. Msichana Brandi alikuwa anajihusisha na biashara za kuuza madawa ya kulevya, na njia pekee ya kusafirisha mizigo yake ilikuwa ni kupitia maiti za watoto wadogo, na ndiyo maana alikuwa anamiliki hospitali nyingi sana ndani na nje ya nchi. Hivyo safari yake ya kwenda Iringa ni kwenda kutafuta vijana watakaomsaidia kufanya biashara hizo na pia kutafuta maeneo kwa ajili ya kutengeneza hospitali nyingi zaidi.
Kitendo cha kumchukua Zamoyoni ni kwa kuwa ni mkazi wa kule na pia ni mwenyeji mzuri atakayefaa kupata maeneo ya kujenga hizo hospitali. Nyumbani kwa Kidawa na Judy. Baada ya Kidawa kuibiwa simu yake, alirudi nyumbani akiwa na wimbi kubwa la mawazo. Alirudi zake nyumbani akaingia zake bafuni huku njaa ikizidi kumuuma. Muda kidogo akarudi Judy akiwa amebebelea mfuko wa chipsi. Vipi shoga yangu, kulikoni? Mbona upo hivyo na usoni umevimba? Aliuliza Judy. Kumbuka Kidawa alipigwa kibao baada ya kudai pesa yake. Ah, wewe acha tu shoga yangu. Yaani yule mwanaume amenitumia alafu eti ananipa 1500. Eti nini? Amekupa 1500? Alishangaa sana Judy. Ndio hivyo, alijibu Kidawa kwa unyonge sana. Pole sana shoga yangu. Chukua basi hizi chips ule, maana inaonyesha una njaa hata kula ujala wewe. Ulijuaje shoga yangu? Yaani toka nilivyokunywa zile bia, nimelala nazo na hapa nimeamka na hangover na wala sijatia kitu chochote mdomoni. Kidawa alichukua chips na kuanza kula. Upande wa kijijini, wanakijiji walikuwa na hofu sana kuhusu kutoonekana kwa kijana Zamoyoni. Baadhi yao walikuwa wakimchukia sana mjomba wake kutokana na alivyokuwa akimnyanyasa. Huyu kijana ana roho mbaya sana. Yaani akilewa waga anampiga sana Zamoyoni, muda mwingine hampi hata chakula. Walikuwa baadhi ya wanakijiji wakiyasema hayo. Sasa Zamoyoni atakuwa wapi? Maana ana siku nyingi haonekani hapa kijijini. Walikuwa wakiulizana. Inabidi tukatoe taarifa kwa mjumbe na polisi pia, ili pia mjomba wake achukuliwe hatua, alisema mwanakijiji mmoja. Baada ya mwezi mmoja, siku ya Jumapili tulivu, Kidawa akiwa amekaa zake nyumbani sebuleni, huku mkononi akiwa ameshika embe bichi akila. Ghafla alitokea Judy na kuanza kumwambia, ina maana Kidawa, swala langu ndio umelipuuzia? Nimekuambia inabidi utoe hiyo mimba. Kama uhitaji basi utaondoka hapo kwenye chumba nilichopanga mimi. Lakini da Judy, mimi siwezi tena kutoa ujauzito. Kwani wa kwanza nilitoa na huu tena, alijibu Kidawa. Sasa kama hutoweza kutoa sihitaji kuona hapa kwangu. Ile swala la kuondoka pale nyumbani lilimchanganya sana Kidawa. Basi sawa dada Judy, nitaitoa. Upande wa kijijini, kutokana na wanakijiji kutoa taarifa kupotea kwa kijana Zamoyoni pale kijijini, mjomba wake Zamoyoni alipewa mwezi mmoja wa kuhakikisha Zamoyoni anapatikana. Hivyo baada ya mwezi mmoja kupita hakukuwa na dalili zozote za kumpata, ilibidi afanye mpango wa kutoroka na kwenda mjini. Hapana, inabidi tuondoke ikifika usiku, maana naweza nikafungwa tu hapa, alisema mjomba wake Zamoyoni. Nyumbani kwa Brandi, anaonekana Zamoyoni akiwa ameketi sebuleni akizungumza na Brandi. Unaonaje biashara iko poa? Aliuliza Brandi. Iko vizuri, ingawa ina changamoto sister, alijibu Zamoyoni. Sasa leo utapumzika, chukua ujira wako huu hapa. Lakini kesho nitakupa maelekezo kwenda hospitali. Kuna baadhi ya mabinti wajawazito wanakwenda kutoa mimba zao. Hivyo utatakiwa kwenda kuhakikisha maiti zote unazichukua na kuzihifadhi kwa ajili ya kupakia mzigo, sawa? Alisema Madam Brandi. Sawa, nimekuelewa, alijibu Zamoyoni, kisha alinyoosha mkono na kupokea bahasha ya kaki. Kijana Zamoyoni alikubali kufanya kazi kutokana na kupewa masharti mawili. Angekataa basi angerudi kijijini kuendelea kupata mateso ya mjomba wake, na endapo akikubali basi maisha yake yatabadilika. Ilibidi Zamoyoni akubali kutokana na maisha ya kijijini kuwa ni magumu. Yule mfanyakazi wa ndani akaanza kuvutiwa na Zamoyoni kwa kuwa ameshaanza kubadilika na kunawili kutokana na pesa anazozishika. Zamoyoni, nikuletee chakula? Alisema dada wa kazi aliyefahamika kwa jina la Cecilia. Hapana, sijisikii kula chochote, labda niletee maji tu. Sawa, ila umependeza, Zamoyoni hakumjibu kitu, alimkata jicho tu. Hebu naomba maji. Baada ya Zamoyoni kuletewa maji na yule mfanyakazi wa ndani, akaanza kujibebisha pale. Hivi Zamoyoni, nikuulize kitu? Zamoyoni akajibu, uliza, huku akichukua glasi ya maji na kunywa. Wewe una mpenzi? Ile alivyouliza tu lile swali, ghafla Zamoyoni akapaliwa na yale maji. Alimtazama sana Cecilia kwa jicho kali. Hivi hauna kazi za kufanya? Maswali gani ya kipuzi ambayo tunaanza kuulizana? Ile kabla hajaendelea kuzungumza, ghafla alikuja Brandi kisha akakatiza mazungumzo yao. Wewe Ceci, hebu nenda jikoni kaendelee na kazi zako. Sawa dada. Basi msichana Cecilia alitoka pale na kuelekea zake jikoni, huku nyuma alimuacha Zamoyoni pamoja na Madam Brandi. Zamoyoni, mimi nimekuja tu kukumbusha kuwa kwamba kesho uwahi kwenda hospitali katekeleze majukumu yako. Sawa, nimekuelewa madam, alijibu Zamoyoni. Siku iliyofuata anaonekana msichana Kidawa ametoka na kuelekea hospitali kwa ajili ya kutoa kiumbe kilichopo tumboni. Alielekea kwenye hospitali ambayo mmiliki wake alikuwa ni Madam Brandi. Siku hiyo kulikuwa na wasichana wengi sana wajawazito. Wakati huo kijana Zamoyoni naye aliwahi kudamka mapema nyumbani na kuelekea hospitalini ili kutekeleza majukumu aliyopewa na bosi wake Madam Brandi. Alitoka nyumbani mapema na kisha akaelekea hospitali. Alipofika karibu na hospitali alishangaa kukuta wasichana wengi sana wakiwa pale mapokezi wakisubiri huduma. Inaonyesha leo tutakuwa na maiti nyingi sana pamoja na mizigo mingi pia, alijisemea Zamoyoni. Ile anakaribia kuingia mlango wa hospitali, ghafla alijikuta anagongana na msichana mmoja. Samahani sana kaka yangu. Yule dada alimuomba msamaha. Alikuwa ni Kidawa. Zamoyoni alimjibu, usijali dada. Ila wakati Zamoyoni akimjibu yule dada alikuwa akimtazama sana machoni, kwani alikuwa akimfananisha sana. Vile vile yule dada alikuwa akimtazama sana Zamoyoni huku akiwa anajaribu kuvuta taswira ya ile sura aliiona wapi. Wakati wakitazamana kati ya Zamoyoni na Kidawa, ghafla Kidawa akajikuta akitamka jina Zamoyoni. Zamoyoni alishangaa sana. Huyu dada nilimwona wapi? Sura yake ilikuwa sio ngeni. Itakuwa mdogo Kidawa nini? Lakini mbona huyu mweupe? Unajua Kidawa alibadilika kutokana na kujichubua baada ya kufika mjini. Zamoyoni, mimi Kidawa, alijitambulisha. Zamoyoni alishangaa sana. Mamdogo akajikuta akimkumbatia na machozi akimtoka. Mamdogo, mbona ulituacha lakini? Kidawa akajibu, naomba unisamee mwanangu, najua niliwatelekeza nikaje mjini kutafuta maisha, ila vipi mama anaendeleaje? Akimaanisha bibi yake Zamoyoni. Aliuliza Kidawa kabla ya Zamoyoni hajamjibu, machozi akaanza kumtoka. Kidawa akaingiwa na hofu ghafla. Zamoyoni, sina kuuliza wewe, vipi mama anaendeleaje? Zamoyoni akamjibu, mama, bibi alifariki. Kidawa alipigwa na butwa. Eti nini? Mara Kidawa akaanza kuangua kilio. Maskini mama yangu, naomba unisamehe, najua kosa lako kuondoka nyumbani kwa kipindi kirefu. Ningekuwepo ningepata hata baraka zako kabla ya umauti. Wakati Kidawa akilia, ghafla Zamoyoni akasikia anaitwa na Dr. Samuel. Hey Zamo, come here. Alikuwa akimuita kwa lengo la kuelekea ofisini ili ampatie majina ya watu watakaohusika kwenye suala la kutoa mimba. Mamdogo, subiri na kuja sasa hivi. Zamoyoni akatoka zake na kuelekea ofisini kwa Dr. Samuel. Haya ndio majina ya wasichana watakaotoa mimba siku ya leo. Jaribu kuyapitia. Zamoyoni alipokea ile karatasi. Kitu cha kushangaza na kilichomwogopesha wakati anapitia yale majina ni kuona jina la mamake mdogo Kidawa likiwepo pale. Kidawa Mwinuka? No, hapana. Inamaanisha mama mdogo amekuja kutoa mi. Alijikuta akiongea mwenyewe Zamoyoni kiasi cha kumfanya Dr. Samuel kumshangaa. Zamoyoni ilimbidi atoke pale mbio kuelekea kwenye wodi ya kujifungulia, lakini alikuwa ameshachelewa, maana jina la Kidawa lilikuwa limeshaitwa muda mrefu, na alipotazama kwenye ule mlango akakuta madaktari wakitoka na kitanda cha kusukuma, yani machela, huku wakiwa wamefunika mwili. Kwa kuwa Zamoyoni alikuwa anafahamika pale hospitali, aliomba mtazame yule mtu. Hakuweza kuamini macho yake kumwona mama yake mdogo akiwa amefumba macho kama mtu aliyelala. Mamdogo, mamdogo, alipiga sana kelele Zamoyoni. Mamdogo, nimekuona leo alafu leo tu umenitoka. Mamdogo, Amka basi, amka mama mdogo, useme chochote. Kidawa alipoteza damu nyingi wakati wa kutoa mimba na huo ndio ulikuwa mwisho wake. Mjomba wake Zamoyoni alifanikiwa kutoroka kijijini na kuingia mjini, na alipofika mjini hakuwa na sehemu yoyote ya kufikia, kwani hakuwa na ndugu yoyote anayemfahamu. Alikuwa na njaa na alijikuta ameingia kwenye kibanda kimoja cha mantilie. Alikula chakula na kutaka kuondoka bila kulipa. We baba, hela yangu. Ukimya ukatawala kwa mjomba wake Zamoyoni. Mzee Kimati hakuwa na pesa yoyote ya kulipa. Yule mama yakaanza kumtoka maneno kama unavyojua mama wa mjini. Yaani wazee wengine nuksi kweli yani. Wewe unafikiri hapa ulipo ni kituo cha kulea ombaomba? Unakula alafu pesa huna? Nani wewe mama Ashura sitaka kulipa pesa yako? Ndilikuwa ni sauti za vijana wafanya biashara ambao walimzoea sana yule mama. Walianza kumpiga mzee Kimati na alipopata upenyo alianza kukimbia ili kuokoa maisha yake. Alikimbia sana na hakujua anapoelekea, na bahati mbaya alijikuta anaingia barabarani na kugongwa na gari na kupoteza maisha pale pale. Nyumbani kwa Judy. Judy alikuwa na bifu na wasichana wawili aliowakata viwembe. Walikuwa wakimtafuta sana wasichana wale, na waliweza kuungana na msichana Cindy kwa lengo la kumshikisha adabu Judy. Cindy alikuwa haelewani na mpenzi wake aliyemweka mjini kutokana na Judy kumchukua kama alivyoweka dhamira yake. Judy alikuwa akijiachia sana kiasi cha kuposti picha Insta na Facebook, WhatsApp akiwa yuko na mpenzi wa Cindy. Kandi alijaribu kufuatilia anapokaa Judy mpaka akapapata. Judy aliingizwa kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, hivyo alifikia hatua ya kuwa teja kabisa. Ilikuwa usiku wa saa 2, Judy akiwa amekaa zake nyumbani huku mkononi akiwa amejifunga kamba ya kujidunga sindano ya madawa ya kulevya. Ghafla mlango wake ukafunguliwa. Ilionekana miguu ya mabinti watatu waliokuja mpaka pale na kumwekea sumu Judy kwenye kinywaji na kumnywesha, na walipomaliza kufanya hivyo wakaondoka zao. Upande wa hospitali, baada ya Zamoyoni kufiwa na mamake mdogo, alikosa hata nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Alitoka pale akaelekea baa na kuanza kunywa. Alikunywa sana, alilewa, akapanda kwenye gari na kuanza kuliendesha kwa kasi barabarani bila ya kuhofia ajali. Wakati akiwa njiani, ghafla akajikuta amegonga mtu, lakini hakuweza kusimama. Aliondoka mpaka nyumbani akiwa na stresi na hakutaka kuzungumza na mtu yoyote. Alifika nyumbani na alimkuta mfanyakazi wa ndani akimsubiri. Sema bosi wake Brandi hakuwepo, alitoka kwa lengo la kufanya kazi ya kupokea mzigo usiku ule. Vipi Zamoyoni, mbona umelewa hivyo? Aliuliza msichana Cecilia. Hebu niache. Zamoyoni akaingia zake ndani. Muda mchache baadaye msichana Ceci alienda chumbani kwa Zamoyoni akiwa amevaa nguo ya kulalia tu huku ikiwa inaangaza ndani. Hakuvaa chochote ndani, alikuwa kama alivyozaliwa. Sasa ndio wakati wa kukamilisha kazi yangu, alisema yule msichana huku akiingia ndani. Zamoyoni, unaonekana una mawazo sana. Naomba nipe nafasi niweze kupoteza mawazo yako ulionayo. Yalikuwa ni maneno matamu aliyokuwa akiyazungumza msichana Cecilia pindi alipokuwa chumbani kwa Zamoyoni. Zamoyoni alipomtazama aliona uzuri wa Cecilia, maana hakuwahi kumuona, kwani muda wote alikuwa anavaa nguo za kufanyia kazi tu za kiwausigelo. Kutokana na pombe, Zamoyoni alijikuta analamba asali, na alivyokuwa na ugumu sasa alijikuta akiropoka mambo kibao kuhusiana na biashara anayoifanya na bosi wake Madam Brandi. Unajua, ningejua Ceci kama mrembo kiasi hiki, nisingeweza kufanya biashara yake kikatili kuuza madawa ya kulevya kupitia miili ya watoto wadogo, alisema Zamoyoni. Bora ningekuoa tu na nikaenda kuishi naye kijijini huko, tukaenda tu kulima kule. Sasa huyo Brandi mwache akae huko bandarini usiku wote huko akitegemea nitampelekea mzigo.
Sesi alikuwa akiyarekodi yote yale maneno, na alipomaliza kufanya mapenzi alitoka na kuelekea chooni na alipiga simu na kuwapa maelekezo yote askari wenzake. Kumbe Sesi alikuwa ni mpelelezi na alikuwa akifanya kazi kwa Madam Brandi takriban miaka 5 akimchunguza, ila alikuwa hapati nafasi yoyote ya kugundua ukweli kutokana na Madam kumtenga-tenga sana. Asante sana Zamoyoni kwa kuniambia ukweli. Ilipofika asubuhi, Zamoyoni alishangaa sana kujiona yupo na Sesi tu nyumbani na alimuuliza, Sesi, vipi madam hajarudi jana? Sesi hakujibu chochote, na wakati ule anamuuliza lile swali alichukua remote ya TV na kuwasha, na alishangaa sana kuona taarifa ya habari ikitangaza mfanyabiashara maarufu ajulikanaye kwa jina la Blandina akishirikiana na dokta maarufu Samuel wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuuza madawa ya kulevya kupitia miili ya maiti ya watoto wadogo. Habari ya pili ni kukutwa kwa mwili wa mzee mmoja aliyegongwa na gari. Flashback. Kumbe ile ajali ya gari Zamoyoni aliyosababisha aliipata mjomba wake. Kumbe Zamoyoni ndio aliyemgonga mjomba wake kutokana na mawazo. What? Hiki nini ninachokiona? Alishangaa sana Zamoyoni. Ile anageuka alikutana na silaha kichwani mwake. Alikuwa ni Sesi. Sikia Zamoyoni, na kuomba chukua ibasha na kisha utokomee usionekane hapa mjini. Nimekusaidia kwa kuwa nimekupenda tu, la sivyo hata wewe ungewafuata wenzako. Zamoyoni alishukuru sana na alifungasha kila kitu chake na kuamua kuondoka. Kitu kizuri, Zamoyoni alikuwa tayari ameshajenga nyumba kwa Iringa na alinunua gari. Hivyo pesa alizopewa na Sesi alienda kuwekeza kwenye masuala ya kilimo. Aliporejea nyumbani, wanakijiji walifurahi sana kumwona. Baada ya miaka miwili, Zamoyoni alikuwa yupo shamba akajikuta anapokea simu kutoka kwa Sesi. Hii namba si ya Sesi? Alisema Zamoyoni. Akachukua ile simu na kupokea. Hello. Sesi akajibu, hello darling, it's me Sesi. Akimaanisha halo mpendo wangu, ni mimi Sesi. Nina surprise kwa ajili yako. Surprise? Alijikuta akishangaa sana Zamoyoni. Mara Sesi alichukua simu na kumpa mtoto wa kike aliyempa jina la mama yake Zamoyoni, Berinda. Umesikia sauti ya mtoto wetu? Tulivyofanya mapenzi kwa siku ya kwanza nilipata ujauzito wako. Sikuhitaji kuutoa kwa kuwa ninakupenda na punde nitakuja huko ili tuanze maisha wote. Asante sana Sesi. Nimeamini kweli unanipenda. Nashukuru kwa kunitunzia mwanangu. Hakika wewe ni mama bora kweli kweli. Mwisho, naomba maoni yako endapo kama umependa story hii. Hayo ni maneno ya mtunzi Chris Casey ambaye ndo mtunzi wa simulizi nzuri ambayo naamini kupitia simulizi hii umeweza kujifunza. Lakini zingatia, unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp au kwa kupiga simu au kwa kumtumia message kupitia nambari ya simu 0673025050 ili pia aweze kuunganisha kwenye magrupu yake ya WhatsApp ili uweze kupata simulizi nzuri kutoka kwake. Mimi ni Director Owen na hii simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ni kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix.